Kama kawaida.
Mfalme wa rumba.
Yes, mfalme wa rumba ndani ya Chamazi.
Mambo yanasemaje?
Bomba kabisa kama Yanga vile.
Umeenjoy show bila shaka.
Kama kawaida Operation Dragon inaendelea.
Yeah.
Yes, nilikwambia, yani nikwambia msimu huu lazima tuchukue ubingwa. Ubingwa ni wa kwetu. Hatuna mtu wa kutufungia wala hakuna mtu wa kutupinga. Ule atakayepinga ni mbishi. Ni mchawi.
Jimmy, kipi wewe kinakupa ujasiri mpaka unasema kwamba msimu huu timu nyingine wawaache kabisa?
Yaani naweza nikakwambia leo ndio tulikuwa tunatafuta tiketi ya kuingia kwenye ubingwa. Leo ndio tulikuwa tunatafuta tiketi ya kuingia kwenye ubingwa na tumeipata.
Mmeipata hapa.
Mwenye anayefuatia ule, mimi najua kuna bakia timu hizi mbili. Sawa? FA kwanza tunachukua ule mtoto tunampiga, huyo Geita Gold huyo. Sasa ule Makolo huyo tarehe 30, hasira zote. Yes, amejifanya amefunga funga watu kule. Sasa hasira yote wale wenye walifunga kule, sisi tunakuja kumaliza tarehe 30.
Lakini performance wewe ya Jimmy Manzaka umeona vipi ya Azam FC?
Naweza akasema nini? Basi sikiliza performance yake, siwezi kusema kama iko juu ama nini. Tumempiga round ya kwanza na round ya pili tunampiga. Alifanya yoyote hapa, alitafuta draw, lakini draw yake ameikosa. Sisi ni sisi. Na mimi siongee sana. Operation Dragon inaendelea. Yanga Operation Dragon. Bakoyoka eloko.
Bwana wewe, maana inamaanisha nini sasa Jimmy hiyo?
Bakoyoka eloko watasikia kitu. Na tayari wasasikia. Mimi nakwambia tulikuwa tunatafuta tu ticket ya kuchukua ile kombe letu.
Sasa mbona bado michezo mingi unajua bado michezo. Wewe ndio kwanza mchezo wa 19 huu.
Sisi yani sikiliza, sisi tulikuwa na nia tumfunge Azam na tufunge Kolo basi. Wanatupatia ubingwa wetu. Ndio timu mbili zinabaki.
Kwa hiyo unaamini kwamba ubingwa unabaki kwenu?
Tayari tiketi tumepata. Kwa sababu walianza kwenye KMC kusubiria, tumeponda Azam na Kolo nitaponda. Wanatupatia TFF, fanya haraka kutusu. Yaani kutuandalia ile kombe letu. Na sasa hivi kila mshabiki wa Yanga lazima aanze fanya mazoezi ya hivi. Unajua mazoezi ya hivi, si yani mkono ndio inanyanguaga kombe hii.
Mazoezi ya kufanyaje haya?
Yaani kila mshabiki wa Yanga sasa hivi aanze fanya mazoezi ya kunyanyua hii mkono hii. Unaelewa?
Kwa hiyo unafanya mazoezi hapo sasa unyanyue kombe.
Yaani kila mshabiki wa Yanga aanze fanya mazoezi muda wote, wakitukabidhi ile kombe mtu anaanza fanya tu hivi.
Bwana Jimmy Manzaka, nimeona Soiba yako wakati anacheza pale Saidonti bazongi za watu akawa shango kubwa kweli kweli yani. Wewe umeenjoy na show zake leo?
Kila mtu amenifurahisha. Kila mtu amenifurahisha na nimefurahi tena kitu kwa sababu unaona nilifanya hata kelele kule nikasema kocha badilisha, badilisha, badilisha.
Ulikuwa unamwambia abadilishe nani?
Ya badilisha kwa sababu unajua kuna mechi zingine kama hizi ni mechi kubwa. Kuna watu wenye hawataki kuanza kwenye mechi kama hizi. Sijui unanielewa. Hii ni mechi ni Azam, watu wakubwa wakubwa. So watu wenye wana mwili mwili. Haitakiwi kama mtu kama Kane ama Ambundo.
Nini kaupiga nao, wameupiga hao.
Sikiliza, ndio anaweza kupiga lakini bado kuna mechi za wao wanatakiwa kuanza. Sijui unanielewa, kama Mbeya kwanza, Dodoma Jiji. Lakini mechi kama iweka jitu. Unaona?
Kwa hiyo ulikuwa unamwambia kocha badilisha, aingie nani, atoke nani, aingie nani?
Badilisha, yani atoke Ambundo aingie mtu mwingine pale apeleke. Na sasa hivi lazima kocha ajue tuko na system ya double striker. Mayele Makambo ndani ya uwanja. Wote beki apande. Wewe uliona sawa waliingia ndani ya nuto wawili, beki gani alipanda? Walijifanya fanya oh sijui wanaona Ambundo kule wanakimbia, lakini wote walibaki nyuma. Lazima wafiche. Na sasa hivi kama Nabi anaweza nisikia aweke hata striker watatu ili tuko tunapaswa vizuri.
Wewe unataka mambo haya.
Mapema tu. Yani yanalilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako.
Wape kionjo baba.
Operation Dragon, my name is Jimmy Manzaka, King of Rumba. Nani atapinga, nani atabisha? Wewe ni mchawi. Yanga Afrika ndio Yanga Afrika. Boma tabokita miaka 100 ndio hiyo hiyo. Kolo ukoyoka iloko.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Wow.